Kwa kuangalia sifa ya uzuri wake. Yaani uzuri bimaana kwamba wanawake wote ni wazuri, lakini kila mwanaume ana kitu kinachomvutia kwa mke anayemtaka. Kuna mwanaume mwingine anataka mke wake awe mfupi, kwake ufupi ni uzuri. Kuna mwanaume mwingine anataka uzuri wake uwe ni urefu, mwanaume huyo urefu kwake atakuwa ndio uzuri wake. Kuna mwanaume mwingine anataka mwanamke awe mweupe, bimaana weupe kwake ndio uzuri, haijalishi kasoro zingine, lakini midhali ni mweupe, huyo kwangu ananifaa. Mwingine anataka kinyume chake, awe mweusi, awe majani ya kunde, yani awe damu ya mzee. Yani kuna zile kala za wanawake, kila mmoja nafsi yake imependa wapi. Hicho pia ni kipengele cha kumchagua mwanamke kwa uzuri wake. Sasa nikianza kuzungumza uzuri, una mambo mengi sana, kuanzia nywele zake, kope zake, macho yake, pua yake, mdomo wake, shingo yake, kifua chake, kiuno chake, miguu yake, mpaka kucha za miguuni. Vyote hivyo unachagua wewe, unataka upate mwanamke mwenye sifa zipi katika hizi nilizozitaja. Kuna mtu mwingine anazimia tu kwa ajili ya pua ya mwanamke au mwanya, unamtosha kabisa kwamba huyu nikimwoa kwa mwanya huu, watoto watakaotoka hapa watakuwa bomba kweli kweli. It's okay. Mchague mwanamke atakayekufurahisha. Ukimwangalia mke wako unasema alhamdulillah, nashukuru. Yani hata kutoka nyumbani saa nyingine unachelewa kazini kwa sababu the way ukimwona yule mwanamke unasema huyu ni mke malaika. Kwa sababu umechagua mwanamke anayekupendeza wewe. Usimchague mwanamke anayempenda rafiki yako ndo wewe ushawishiwe. Ah, bwana yule naona kama ni mzuri mzuri, lakini mchukuage tu hivyo. Hapana, roho yako iridhike ikinai, kwa sababu wewe ndio unaenda kuishi naye. Au umechukua tu wazee kule, mnene jamani, mkaniangalie anafaa yule? Hapana. Je, ile sura inafaa? Wewe muhusika namba moja, umeridhishwa na kipengele katika vipengele vya mwanamke yule? Na katika taratibu kwa kweli za kidini, hasa dini yetu ya Kiislamu, haimruhusu mwanaume kwenda kumpekua sasa yule mwanamke, kiuno chake nikione kabisa live, shingo yake niione live, kifua chake. Unaona vitu ndani ya pazia, yaani ukishaviona mpaka ndani ukasharidhika navyo mpaka yani umefunuliwa kila kitu, mwisho wa siku sasa tena utakuwa huna ile ashki ya kuona kwamba hakuna kipi hapa, yote ni yale yale. Bali kuna mabalozi unawatuma. Wewe mwanaume unamtuma dada yako, shangazi yako, mama yako mdogo, unawambia mimi nilivyomuona yule binti naona yuko yes, lakini hebu na nyinyi pia mkaangalie. Sasa wale ndo wana uhuru wa kwenda kumwangalia mpaka vitu vingine vya ndani kama hivyo, kwa sababu wewe huwezi kuanza kumpekua vitu vingine ambavyo si halali yako kumpekua, na hapo unaruhusiwa sasa, kwa sababu unataka uingie kwenye ndoa na mkataba mzito wa kudumu. Hilo lilikuwa la kwanza, uzuri, kwamba huyu anafaa kuwa mke. Kipengele cha tatu kwa mwanamke ambaye ana sifa ya kuolewa ni ukoo wake. Ukoo wake bimaana kwamba ametokana na ukoo gani, ukoo wake una sifa zipi? Kwa sababu usije ukaingia kwenye ukoo ambao kuja kutoka ni shida, au utaingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya ukoo. Kwa hiyo kuna koo zingine ni nzuri, kwamba ukoo ndo maana ya upelelezi. Usimwone tu mwanamke kwenye Facebook ukasema yes anafaa, ukoo wake umeuangalia, wanafaa huko kwao, kwa sababu kuna watu wanasifika na sifa mbaya. Yaani kuna ukoo kuanzia babu wa babu wote wana sifa mbaya, na sifa mbaya zinajulikana. Kwa hiyo umchague mwanamke, angalia na ukoo wake, umesimama sawa sawa, hauna kasoro huo ukoo. Kama una kasoro usiingie tu kwa sababu tu binti ni mzuri, atakuja kukupeleka kwenye mambo ambayo baadaye ndoa yako itakuja kuleta shida. Jambo la nne ambalo ni la msingi, mwanamke anaangaliwa na anaolewa kwa dini yake, bimaana tabia yake, mahusiano yake yeye na Mungu wake yakoje. Hilo la kwanza. Kwa hiyo yakiwa mahusiano ni mazuri, mwanamke anafanya ibada, mwanamke anajua stara yake, mwanamke ana haya ya kike, yani mwanamke ameumbiwa haya, anayo ile haya staha.
Sio dume, sio jike dume, ana staha ya kike. Huyo anafaa kuwa mke. Na hicho ndo kipengele muhimu kuliko vipengele vyote, yaani kipengele cha dini, mahusiano kati yake na Mola wake, lakini kipengele cha tabia njema, kwa sababu kwenye dini ndiko kwenye tabia njema. Huwezi ukawa mwanadini alafu tabia zako zikawa hazieleweki, lazima nazo pia zitasimama. Na sisi kwenye Uislamu tukaelekezwa kwamba ukitaka sifa nzuri katika zote hizo, chagua mwanamke mwenye dini, yani bimaana mwenye tabia, hautopata hasara. Bimaana kwamba ukimchagua mwanamke kwa sifa ya uzuri peke yake, hana dini, hana tabia, atakunyanyasa kwa uzuri wake, lakini vile vile sio wewe peke yako, wengine wako wamepanga foleni na anaweza akawaruhusu waingie pia, kwa sababu yeye ni mzuri na anajiona kabisa ni mzuri, atakunyanyasa kwa sababu hana hofu na Mungu. Lakini ukimchagua mwanamke kwa sababu ya mali yake na kazi yake, ana mshahara, wewe huna, atakunyanyasa kwa sababu hana hofu ya Mungu, hana tabia njema. Akiwa na hofu ya Mungu na anaye biashara, huyo ni sawa sawa, lakini ana biashara, ana mshahara, hamwogopi Mungu, hata wewe pia hatakuogopa, atakunyanyasa, atakudhalilisha, atakutesa. Mwisho wa siku utaona ndoa tena hii sio ndoa, mimi nitakuwa nimeolewa na bali sijaoa. Lakini ukimwoa mwanamke kwa sababu ya ukoo wake, ukoo ni mzuri, kumbe wewe ulioenda kuoa ukoo wake ni watu wako ni watu wa kawaida tu, sio watu maarufu, sio watu mashuhuri. Yani katika ukoo wako hakuna hata mmoja alishawahi kuwa mtendaji wa kata, yani wote kabisa mko down kabisa. Na yeye kwao pale juu sijui alishawahi kuwa waziri mkuu, sijui mjomba wake, shangazi alishawahi kuwa nani. Kama utamuoa kwa sababu ya sifa hiyo na dini akawa hana, bimaana hana staha na Mungu, ujue atakunyanyasa kwa sababu yeye kwao ni royal family na kwenu inaonekana umetoka tu huko mbugani. Kwa hiyo atakunyanyasa. Kwa hiyo dini ndio kizingiti cha kumfanya mwanamke awe mvumilivu, kwamba mume huyu pamoja na kuwa mimi ni mzuri, lakini dini inanizuia nisimruhusu mwanaume mwingine aje aingie kwenye mwili anaoingia mume wangu. Dini ndio itakaye kufanya kwamba sasa mwanamke asitoke ndani ya nyumba bila ruhusa ya mume wake, kwa sababu mume ameumbiwa wivu, na mwanamke akitoka nje na akatoka bila stara, wengi watamtamani na wengi wanaweza kumfuatilia na wengi wanajua kuzungumza kuliko wewe, wanaweza wakamfanya chochote huko. Akirudi nyumbani na wewe utaendelea na mambo yako kama mume. Kumbe kwa kukosa dini mwanamke amelaghaiwa huko nje, watu wamemzungumzisha, akakolea, amefanya aliyoyafanya, karudi nyumbani. Wewe kama baba mtu na wewe umeyatekeleza ile ya ndoa, amepatikana mtoto, kumbe mtoto si wako. Watu wamekusaidia, watu wamekusaidia. Na wengi wengi wanaoangukia kwenye matatizo ya ndoa ni pale walipochagua binti mzuri wa sura, hana hofu na Mungu, walimsaidia wengine huko mtaani. Kila akitoka kwenda sokoni, basi ujue mambo hayaishii sokoni, mambo yanaweza yakamalizika huko sokoni, lakini mzigo mzito ukaja ukabebeshwa wewe mume ndani ya nyumba, ukasomesha, ukatibu, ukasimamia kila kitu, kumbe ni mtoto wa mwanaume mwingine, lakini siri anayo mke wako. Sasa hii ni hatari sana. Siku akigundua mwanaume kama ana subira ndogo, ndio hiyo mtu huwa anaamua kufanya maamuzi magumu, angalau aondoke duniani tu asionekane, kwa sababu ni fedheha kubwa. Sasa sifa za wanawake ni hizo ambazo wanaruhusiwa na wanafaa kuwa wanawake bora. Sasa niingie